Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluhu arsalahu bil huda wa dinil haqq liyudhhirahu ala dini kullihi walau kariha al-mushrikun. Amma ba'd, ikhwa, ndugu zangu mnaonisikiliza, kwanza nahusia nafsi yangu pamoja na kuhusia nyote ambao mnasikiliza kipindi hiki katika mwezi mtukufu wa Ramadhani juu ya swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mada yangu ambayo naendeleza katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, nitazungumzia Ramadhani ni thakafa, ni chuo kinachotoa elimu ya uchamungu. Ramadhani ni thakafa, ni chuo kinachotoa elimu ya juu katika suala la uchamungu, kwa maana kwamba ikiwa umeingiliwa na Ramadhani ukawa hukupata taaluma na mafunzo ya juu katika suala la uchamungu, sina shaka hakuna mwezi ambao utakupa mafunzo ya juu na elimu ya juu katika suala la uchamungu. Lakini pia mwezi mtukufu wa Ramadhani ndiyo darasa au chuo pekee kinachotoa mazoezi ya kuachana na maasi, kuiondosha nafsi, kuikataza nafsi kuepukana na maasi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuonyesha kwamba Ramadhani imeletwa kwa ajili ya watu kuwa wacha Mungu. Anasema, ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba ala alladhina min qablikum la'allakum ta'taqun. Mwenyezi Mungu anasema, enyi mlioamini, alkhitabu huna khususiyya lilmu'minin. Mwenyezi Mungu anazungumza na waumini. Waumini ni wale ambao wameletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani na wakaupokea, wakaufanyia kazi, wakaukubali, wakauenzi. Hawa ni waumini. Allah anawaeleza kwamba kutiba alaikumus siyam, kutiba alaikumus siyam, kumefaradhishwa juu lenu kufunga, kama kutiba ala alladhina min qablikum, kama kulivyofaradhishwa waliopita kabla yenu. Nini lengo? Nini mafunzo? Ni lipi darasa lake? Allah anaeleza darasa la kufaradhishwa mwezi mtukufu wa Ramadhan. Mwenyezi Mungu asema la'allakum tattaqun, ili muwe wacha Mungu. Ndugu zangu, mwezi mtukufu wa Ramadhani ni madrasa ambayo inatoa taaluma ya kuwaingiza watu katika ucha Mungu, na ni madrasa pekee ambayo inaweza kuizoezesha nafsi katika kuacha maasi, kwa sababu ndani ya miezi 11 nafsi zilikuwa zinafanya maasi tofauti kwa wingi, zimezoea maasi. Kwa hiyo kuacha maasi ghafla haiwezekani. Allah akaweka darasa la mwezi mzima, siku 30 au 29, kwa ajili ya kuweza kuitatua nafsi, kuipa mazoezi ya kuachana na maasi ambayo ilikuwa nafsi imepondoka huko. Na ndio kaona moja katika washairi asema, an-nafsu katifli in tuhmiluhu shabba ala hubbi ridha au ridha. Nafsi ni kama mtoto ilivyo. Nafsi hii kama utayaachisha, au mtoto huyu kama utamwachisha kunyonya, utamwendelezesha kunyonya, atataka kunyonya, atapenda kunyonya hali ya kuwa ni barobaro. Lakini wa intamfatuhu yamfatu, kama utaamua sasa kumpa zoezi la kuacha kunyonya, ukamkataza kidogo kidogo, mtoto huyu au kijana huyu au nafsi hii itaweza kuacha. Mtoto huyu ukimwachisha kidogo kidogo ataweza kuacha. Hivyo ndivyo ilivyo nafsi ya mwanadamu katika maasi. Kwa hiyo nafsi zilijaa maasi katika miezi mingi, miezi 11 hii ikawa inafanya yale na yale, lakini nafsi hizi wanadamu hawa wameletewa mwezi mtukufu wa Ramadhan ili iwe ni zoezi la kuacha maasi na iwe ni funzo la uchamungu. Ndugu zangu katika imani, Mwezi mtukufu wa Ramadhani tumeletewa ni mwezi wa mafunzo ya kutuingiza katika uchamungu, katika kumwabudu Allah Subhanahu wa Ta'ala, katika kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallama akatueleza katika maneno yake matakatifu kwamba mwezi mtukufu wa Ramadhani ni shahrun, ni mwezi tuka wa uchamungu, ni mwezi ambao unamjenga mwanadamu katika uchamungu. Katika maneno marefu aliyoeleza Bwana Mtume Muhammad, lakini tukichukua kipande hiki kidogo kwamba Ramadhani imeletwa kwa ajili ya kutengeneza nafsi za wanadamu, kuzitoa katika maasi na kuziingiza katika uchamungu. Na ndio Mwenyezi Mungu aliposema kwamba ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Angalia uslubu wa aya ulivyokuja, Allah alivyotueleza. Ingetosha tu angesema kutiba alaykumus siyam la'allakum tattaqun, lakini asema kutiba alaykumus siyam kama kutiba alal ladhina min qablikum. Ulama wa tafsiri wanatueleza kuna vitu vitatu hapa. Kitu cha kwanza ni taaqidi alhukmu, ni kutaka kuitilia mkazo hii hukumu kwamba msijione nyie kwamba mmeletewa mwezi mtukufu wa Ramadhani, mmeletewa saumu ya Ramadhani. Sio nyie tu, pia nyuma zilizopita, karne zilizopita, watu waliopita walifaradhishiwa kama mlivyofaradhishiwa nyie. Kwa hiyo ni taaqidi alhukmu. Lakini pia nukta ya pili ni targhibu lilamal. Targhibu lilamali ni kutaka watu kutiwa mapenzi kwa ajili ya kutekelezaji mwezi mtukufu wa Ramadhani, kufunga, kufanya amali ndani ya mwezi huu, kwa sababu ikiwa wenzetu walifanya amali, waliweza kufunga, wakapata baraka, wakapata kheri katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi sisi tutajiona kwamba ni mwezi pekee ambao uliokuwa na mapenzi. Na kweli alhamdulillah, Waislamu hata kama ana maasi yake, hata kama ana makosa yake, hata kama ana haya, lakini anapoingiwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani anaacha yote hayo, anaangalia swala zima la kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhani kwa heshima yake, kwa raghaba yake, mpaka watoto wadogo yuko radhi mtoto mdogo ambaye bado sheria haijamruhusu kufunga, lakini kwa mapenzi aliyokuwa nayo, basi mtoto mdogo wa miaka 7, wa miaka 10 anajiingiza katika gurudumu hili kwa sababu ya upendo uliojengwa ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sio hivyo tu, hata Waislamu, hata aliyekuwa kafiri, kwa raghaba ya mwezi mtukufu wa Ramadhani, basi kafiri anauheshimu huu mwezi, hata kama hafungi, lakini kwa upendo wa mwezi huu, kwa baraka na kheri zilizomo katika mwezi huu, pia kafiri anauogopa. Yako matukio na hadithi kadha wa kadha kwamba makafiri waliweza kuheshimu mwezi mtukufu wa Ramadhani na pia kuwatandika na kuwachapa watoto wao kwa kuwaona wanakula peupe katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Lakini pia jambo la tatu, nukta ya tatu, ni kutaka kuilainisha nafsi. Kuilainisha nafsi, yani katika swala zima la kumcha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Sababu ukiangalia ulama wanatueleza Mwenyezi Mungu alipoumba nafsi aliiuliza, man anti wa man ana, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi ikamwambia Mwenyezi Mungu, ana ana wa anta anta, mimi ni mimi na wewe ni wewe. Lakini Allah Subhanahu wa Ta'ala akaingiza katika moto ndani ya mwaka mzima. Baada ya hapo akaitoa nafsi, akaiuliza ni nani wewe na mimi ni nani? Nafsi ikajibu vile vile kwamba wewe ni Mungu na mimi ni nafsi, tusiingiliane, kila mtu ana lake. Allah akaingiza katika moto wa njaa. Alipoingiza katika moto wa njaa, kuidhalilisha na kufunga na kuishindisha na njaa kiasi cha muda wa siku 30, alipoitoa Allah akaiuliza nafsi, man anti wa man ana, wewe ni nani na mimi ni nani? Nafsi ikakiri, ikatii, ikaonyesha unyenyekevu mbele ya Mola wake. Kwa hiyo mwezi mtukufu wa Ramadhani, miongoni mwa ahdaf, malengo yake ni kutaka kuidhalilisha nafsi, kuitweza nafsi, kuiondosha kibri nafsi, kuifanya utiifu nafsi iweze kunyenyekea mbele ya Maula Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo nafsi inapokuwa sasa inanyenyekea kwa Allah, hapa ni hatua ya kwanza katika kuingia katika gurudumu la uchamungu, kwa sababu nafsi, Mwenyezi Mungu asema inna nafsa la ammaratun bisui, asili yake nafsi ni kuamrisha mambo maovu, illa ma rahima rabbi, Isipokuwa zile ambazo zimepata masikitiko ya Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo inapokuwa nafsi inafanya utiifu, inanyenyekea mbele ya Mola wake, hii ni nukta ya kwanza ya kuingia katika gurudumu la uchamungu. Ni nini uchamungu? Inshallah Mwenyezi Mungu tumuombe atupe uzima. Katika mada yangu itakayokuja nitakuja kuzungumzia taarifu ya uchamungu, alafu baada ya hapo nitakuja kuzungumzia wachamungu ni kina nani, na mada yangu itakayofuatia nitakuja kuzungumzia ni nini thamarati takwa, mavuno, matunda na tija za uchamungu. Kwa hiyo ndugu yangu unanisikiliza, na kuomba ufuatilie kipindi hiki, na mimi ni mwanadamu sijakamilika. Ikiwa utaona mapungufu yoyote basi niachie mwenyewe, lakini kile kilichokuwa kizuri na kuomba ukipokee kwa ajili ya Uislamu wako, kwa ajili ya dini yako, kwa ajili ya kuitengeneza nafsi yako. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin, wassalamu alaikum wal afu.